Mwenyekiti wangu wa kata ameliongelea, amewaombea watu huko. Mwenezi wangu wa wilaya naye ameongelea hilo, lakini mimi kwangu halijapita bado na siwezi kulikubali. Kila mmoja hapa, kila mmoja ukisema uchukue, alikuwa hana shughuli, ndio maana amekuja hapa. Kila mmoja ana shughuli hapa, kila mmoja ana shughuli, na kila mmoja alichukua fomu akajaza mwenyewe ili kuomba uongozi. Hii leo mimi nilikuwa na maziko, nimeahirisha, nimemwambia mdogo wangu wewe nenda, kwa sababu nilikuwa na ratiba na mzee Maruma, lazima niende, siwezi kuahirisha kwa sababu wana CCM nilishawaambia. Kwa bahati mbaya au nzuri, huyu mzee wangu leo alikuwa tunajua tuna ratiba, kwa sababu tuna ratiba asubuhi morning session na afternoon session. Mzee wangu akapitiwa, leo tulikuwa na afternoon session, kafika ofisini leo saa 2, ananipigia simu saa 3, Mneki uko wapi? Nikamwambia mwenyekiti wangu leo tuna ratiba jioni. Wewe saa 2 asubuhi. Sasa mimi nitoe maelekezo yafuatayo tu. Katibu wangu na sekretari naomba mchukue haya. Kwa wale wajumbe ambao hawajafika hapa, ambao taarifa zao za udhuru hazijafika, maana kuna wengine tuliambiwa na udhuru, wengine wako Oysterbay sijui wana semina, wengine wanaumwa, wengine wamesafiri, lakini kuna wengine, kuna kundi ambao wao waliamua tuwasitoe taarifa. Mimi naomba waandikiwe makatibu wa matawi, waandikie, watueleze hawa wahusika wako wapi, na kama majibu hayajitoshelezi, mtiririko mzima utafuata. Maadili utahojiwa, kama utapewa onyo au nini, na kama huwezi, andika barua ya kujiuzulu, kaa pembeni, tutaendelea. CCM oye! Hatuwezi kwenda hivi hivi. Tumefika wakati sasa hivi ni very critical, tunaingia kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Sasa hii biashara ya kutegeana, wewe nenda mimi siendi, hakuna. Tuamue moja. Kama moto moto, baridi baridi, hamna uvuguvugu. CCM oye! Hilo la kwanza. Lakini la pili, mwenyekiti wangu, wakati tunaanza ziara hizi nilikwambia tuna makundi matatu ya kata. Kuna kata ambazo inabidi tuzifanyie mkakati maalum, kata ambazo zinaingia ICU, kata ya Magongo kule, Mbweni, sijui Wazo, sijui wapi. Hizi ni kata ambazo tulishamua they are almost dead. Kwa hiyo mkakati lazima tuweke wa kuzifufua. Kama kuna viongozi wanatusumbua, fyekelea mbali. Hilo la kwanza. Lakini kuna kata nilikwambia they are 50-50. Ni kata ambazo zinahitaji uangalizi kidogo tu kuzidumu. Lakini kizuri nikwambie, kuna kata nilikwambia ziko vizuri, kwa zinahitaji kuwa encouraged zisonge mbele. Na moja ya kata hizo leo tumefika. Niwaambie kweli tu, tumezunguka kata 12 leo ya 13. Kata zote zinaongozwa na wanaume. Kata hii inaongozwa na mwanamke, hapa ndio maana imetulia. CCM oye! Maanake kote tulipofika kuna majanga na wote wanaume. Sasa kata hii wewe mwenyewe umeiongea, ni kata ambayo sijapata taarifa ambazo za kutisha kuhusu kata hii, labda kuna migogoro ya kutisha. Tunaenda kuna kata, mwenyekiti wa kata, katibu wa kata anapigwa na mwenyekiti wa vijana makofi na kurushiwa visu. Sio siri. Wamekwenda wamepigana, wamevunja hadi viti kule ndani. Shughuli ya siasa hakuna, watu wanapigana viongozi wa kata. Ni mambo ya hovyo kabisa yanafanyika. Ni mambo ya hovyo. Hebu semeni ni mambo ya hovyo. Sasa haya siyasikia huku, na lazima nimpongeze huyu mama. Labda na kule kata nyingine tuwaeke kina mama pia. CCM oye! Kina mama safi. Labda kata zitatulia kwenye kiti, labda jaribu hii strategy. Weka wenye viti wawili watatu wanawake tuangalie. Ikikubali wote wanawake tunaweka. CCM oye! Kwa hiyo mama, kwa hili nikushukuru, unafanya kazi, Lakini pia inaonekana uongozi wako pamoja na kamati yako ya siasa, kama alivyosema diwani wangu, mmeshikana kama Mwananyamala oye! Shanga oye! Diwani oye! Kwa hiyo niwashukuru hili, lakini sio hili la mwenyekiti, niwashukuru na huku chini. Hatujasikia migogoro ya kutisha huku chini. Kwa hiyo inaonekana viongozi na wenyekiti na kamati za siasa za matawi ni kitu kimoja, na mkiendelea kwa mfumo huu, hii ni chama miwili, niwaambie tu, asubuhi saa 3 mmewapiga. Muendelee na mshikamano huu huu na mpendane hivi hivi. Kama kuna lolote, muitane kwenye vikao, mwambiane, yaishe. Mkitoka nje mnatoka kama wamoja, sisi moja. Kwa hiyo hayo mwenyekiti hapo uko salama, lakini sasa wewe unapita pita kwa sababu ofisi yako iko hapo, ukipita bana, unapita hapa kwa diwani kidogo, mwenyekiti vipi salama, tunaenda mbele, kwa sababu hapa tuna deni ya mitaa miwili bado. Ile mitaa tumeikopesha, sasa tuirudishe kwa tufanye hiyo kazi. Lakini swala jingine ambalo nataka nilizungumzie, sijui mshafanya ziara ndani ya matawi kama kamati ya siasa? Mlishafanya? Sawa kabisa, vizuri sana. Sasa mimi naomba muandae ziara nyingine ya kushuka chini, na ziara hii itakuwa na malengo au wajibu za rejea 4. Kwanza mtupe hiyo taarifa, ziara mtaanza lini, mtaanzia wapi, mtaishia wapi, na ripoti hiyo au ratiba hiyo ikabidhiwe kwa mwenyekiti wa wilaya huyu hapa, mimi nitaipata. Lakini ziara hiyo kwanza iwe na malengo ya kwenda kuangalia uhai wa chama katika matawi tena kabla hatujaingia kwenye chaguzi za serikali ya mtaa. Lakini pia uende kuangalia uhai wa jumuiya zote. Tuna tatizo la jumuiya kutokuwa na hamasa na kama zinasisia sinzia. Niwaambie kweli tu, katika jumuiya ni jumuiya ya kina mama ambayo at least naiona ina uhai fulani, lakini tukija kwenye vijana au kwenye wazee kidogo na mushkili. Kwa hiyo mwende mkaasesi hiyo ya pili. Lakini ya tatu, mshuke chini kwa wajumbe wa mashina na mkaasesi wale wajumbe wa mashina. Kuna sehemu nyingine tunakwenda tunamwita mjumbe wa shina, tuitie watu wako. Ukiletewa watu 50 wewe shukuru Mungu, hawafiki. Inamaanisha kuna wajumbe wa mashina hawakidhi viwango. Wajumbe wa mashina wanajulikana, mtu wake 50 ni 50, ndio maana anakuwa hana. Lakini mengi haya yalipandikizwa wakati wa uchaguzi ili mambo ya watu yaende, watu washinde. Kwa hiyo mwende mkaasesi hayo. Je, wajumbe wa mashina hao wanakidhi viwango? Na kama kweli hamna hao watu wakuletee, tusio naniambia ripoti hapa kuna wanachama 22,000 20,000 ngapi, kumbe wengine ni hewa. Mkaasesi hao, mje na taarifa ambazo ziko sahihi, na taarifa hizo zitawasaidia kwa sababu ndio mtaji wenu wa kwenda kuingia kwenye chaguzi. Kwa hiyo huwezi kuwa na namba ambayo iko dilution, uwe na namba ambayo you can confirm hawa wapo. Na kama wajumbe wa mashina hawakidhi viwango, maelekezo mengine yaendelee, fikiria mbali wale combine waendelee. Hatuwezi kuwa tujizani tu wajumbe wa mashina lakini hawakidhi viwango. Kwa hiyo nadhani naeleweka hilo katibu, yes. Lakini pia nigusie kidogo